Hello, mambo vipi? Naitwa Jerome. Ni mwalimu wako wa multimedia. Leo nitaenda kukufundisha ni jinsi gani tunavyoweza kutengeneza background gradient. Nitaelekeza ni namna gani unavyoweza kutengeneza background gradient. Nitafundisha njia mbili ambazo zitakusaidia sana, au ndio tekniki nyingi zinazotumika na graphics designers kuhakikisha wanatengeneza background yenye muonekano mzuri. Lakini pia nitakuelekeza ni namna gani unavyoweza kutumia gradient pamoja na background image. Kwa nafikiri utafanya vizuri kwa siku ya leo kupitia darasa langu. Sasa basi, cha kwanza nitakufundisha aina ya kwanza ya kutumia gradient overlay. Hatua ya pili nitafundisha namna ya kutumia brush kutengeneza gradient. Hatua ya tatu nitakuja kutumia background image kutengeneza muonekano mzuri kama unavyoweza kuona hapa kwenye kazi yangu. Hii ni gradient, background gradient, lakini nikamix na hii background image yangu ili ipate kuleta muonekano mzuri. Sasa nitaenda kuonyesha technique ambayo inatumika sana kutengeneza background gradient ili upate kuona, ili upate kuweza kufanya vizuri kwenye kazi zako. Asante. Sasa basi nitakuja kama unaweza kuona hapa nimetengeneza hii ni gradient overlay, nimetumia gradient overlay hapa. Hapa nimetumia brush kutengeneza hii gradient. Kwa hiyo nitaenda kuzima hapa, nafikiri hapa ndo nitafanyia kazi. Kwa hiyo hapa nitatoa, nitafuta ili tuanze kufanya kazi, uone namna gani unavyoweza kutengeneza gradient yako. Sasa basi, hii ndio background yangu, nafikiri na wewe utakuwa umefungua background yako. Kwa hiyo nitakachokifanya hapa sasa hivi nitaenda kutengeneza gradient kwa kutumia gradient overlay. Nitaenda kutengeneza gradient kwa kutumia gradient overlay. Sasa basi, ikiwa hii ndio background yangu, unachotakiwa kufanya kwa hatua ya kwanza kabisa ili kupata gradient overlay yako, njoo huku chini, kwenye hizo layer zako chini kabisa huku kwa chini kwenye layer zako chini kuna sehemu, nafikiri hapa hamna background. Cha kwanza ukishafungua project au karatasi yako, unachotakiwa kufanya kwanza ni kutengeneza solid color au background solid color. Background solid color unaitoa wapi? Kwenye programu yako ya Adobe Photoshop. Hapa nazungumzia wale ambao ni beginner na yule ambaye yupo katika intermediate, yupo level ya kati. Ukija kwenye layer zako hapa, hapa kwenye mpangilio wa layer zako, kwa chini kabisa huku utakuja kuona kuna vitufe au kuna menu, kuna FX, kuna hii hapa mask, kuna hii hapa. Hii kama duara, hii icon ambayo ipo kama duara ina rangi mbili, nyeusi na nyeupe. Utabonyeza mara moja kwa left click yako, utakuja juu kabisa hapa imeandikwa solid color, utabonyeza. Ukishabonyeza solid color, hapa utachagua rangi yoyote ambayo ni default tu, kwa sababu utakuja kuwekea gradient. Kwa hiyo unaweza ukachagua rangi yoyote, mimi naweza nikachagua let's say nyeupe, nitaweka okay. Sasa basi, hatua ya kwanza, ukishaweka background color au background solid color kama hivi nilivyoweka mimi nimeweka rangi nyeupe, wewe unaweza kuweka rangi yoyote whatever, kwa sababu haitaathiri tutakapokuja kuweka gradient overlay. Baada ya kuweka hii, solid color yako, utakachokuja kukifanya ni nini? Hatua ya pili, njoo hapa kwenye FX chini hapa, bonyeza. Ukishabonyeza, njoo hapa kwenye kitu kimeandikwa gradient overlay, bonyeza. Itafunguka gradient overlay yako. Hii hapa, mimi nilisha set color zangu tayari. Kwa hiyo hamna shida, tutaenda kuzininio tu, kuzi reset, then tuta set tena nyingine. Nitakuja hapa kukuelekeza kitu ambacho kizuri zaidi. Hapa unachotakiwa ukifanya, ukishafungua hii panel ya gradient overlay, moja kwa moja macho yako yaangaze kwenye gradient, sehemu iliyoandikwa gradient hapa kwenye hii box. Utabonyeza mara moja na left click yako, bonyeza hapa katikati kwenye hiyo gradient. Ukishabonyeza itafunguka gradient yako ambayo itakuwa na rangi mbili, upande wa kulia na upande wa kushoto. Kama kuna rangi mbili hizi, kuna hizi box hizi hapa, hizi box hizi zinatusaidia sisi kuseti color ya upande wa kushoto na upande wa kulia.
Ili kuweka rangi nyingine hapa upande wa kushoto, njoo kwenye hiki kidude kidubwasha hiki au kiboksi, double click hapo katikati kabisa inapoonekana kama kuna rangi ambayo rangi ni hii. Hapo kwenye rangi double click, uta double click, uta double click hapo. Ukisha double click itatokea hii color picker ambayo wewe itakusaidia kuchukua color unayoitaka wewe. Kitu cha kuzingatia ni nini? Kwa mfano, mimi nitatoka kwenye hii rangi ya zambarau nitaleta huku kwenye rangi ya njano. Hapa kwenye rangi ya njano. Sio rangi zote hutumika kwa ajili ya kutengeneza background. Labda niongee tu. Sio rangi zote zinatumika kwenye kufanya au kutengeneza background gradient. Sio rangi zote. Kuna rangi ambazo zinaendana, lakini nitakupa tekniki ya namna ambavyo tunatumia kutengeneza background au kutengeneza background gradient. Tekniki ambayo unataka kuitumia, labda haujui color ambayo ina mix ambayo zina match, labda ukimix hii ukimix hii inatokea gradient mzuri. Utakacho kuifanya ni nini? Utakuja kwenye rangi moja. Kwa mfano hapa utakuja kwenye hii rangi, utasogeza hii nini yako, slider yako mpaka hapa. Utakachokifanya, hakikisha rangi ya huku pembeni inakuwa inang'aa zaidi, rangi ya kushoto inang'aa zaidi. Alafu ukija kwenye rangi ya kulia huku unakuja pale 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 hapa, unahakikisha rangi hii ya kulia haing'ai. Rangi ya upande mmoja itakiwa ing'ae sana, rangi ya upande mwingine inatakiwa ising'ae sana. Rangi lakini inakuwa ni rangi moja. Kwa mfano hii nitachagua let's say ni hapa, hii ni hapa. Umeona? Kwa hiyo tekniki mojawapo ambayo inatumika kuseti color, kwanza kuchagua rangi ya aina moja, lakini utofauti kwamba hii itaenda kwenye dark, nyingine itaenda kwenye inayong'aa sana. Kwa mfano ukiangalia hapa, hii ni rangi ya njano, lakini njano hii kuna njano ambayo inaenda kwenye dark, kuna njano ambayo inang'aa. Kwa hiyo huku juu nimeweka njano ambayo inang'aa, huku chini nimeweka njano ambayo ni dark. Hiyo ndio namna ambavyo watu tunaseti au tunatengeneza gradient ambayo ina muonekano mzuri. Kwa mfano nitakuja tena hapa kwenye rangi hii hapa. Kwenye rangi hii hapa. Nitahakikisha huku chini naweka rangi hii, lakini ninapokuja upande wa juu nitakuja hapo hapo tena hapa hapa, lakini nahakikisha nachagua rangi ambayo inang'aa, lakini rangi ni ile ile, sihami kwenye rangi. Rangi ni ile ile kama ni blue, rangi ni ile, ila utofauti wa rangi ya kulia na kushoto, utofauti wake ni kung'aa na kufifia, kwamba hii inakuwa inaelekea kwenye dark na nyingine inakuwa inang'aa. Huwezi ukaseti ukasema eti huku juu umeweka rangi hii alafu unahama tena huku unakuja kuweka rangi hii, maana yake unakuwa umetengeneza kitu ambacho hakipo. Ijapokuwa zipo rangi ambazo zina utofauti kabisa ambazo ukizimix zinaleta muonekano mzuri. Lakini kitu ambacho mimi nakushauri, kama haujui rangi ambazo ukimix zina utofauti, rangi za tofauti ambazo ukizimix zinaleta muonekano mzuri, wewe cha kufanya tumia tekniki hii ninayokufundisha sasa hivi. Njoo kwenye kala moja moja hapo, kala yoyote ile, hakikisha rangi zako zinakuwa ni moja. Kwa mfano umekuja hapa, hakikisha rangi ya juu unakuja huku kabisa juu inakuwa ni inang'aa zaidi, alafu au unaweza ikawa inang'aa kiasi, ili mradi tofautiane tu hapo, inang'aa kiasi hapo. Alafu kwa huku chini ndio ukaja ukaifanya iwe dark, ili mradi iwe na utofauti kabisa, ukaifanya iwe dark kama hivyo. Unaona gradient yako inakuwa mzuri zaidi. Kwa hiyo hiyo ndio tekniki ambayo tunatumia wakati wa kutengeneza au wa kutumia gradient overlay kutengeneza background gradient. Sasa kitu kingine, zipo rangi ambazo zinatumika sana, zina utofauti, lakini hapa nimekufundisha namna ya kutumia rangi moja, lakini utofauti wake kwamba hii inakuwa inang'aa, hii inakuwa inafifia, inaelekea kwenye dark. Lakini kitu kingine, labda haujui rangi ambayo imetumika. Kwa mfano, ikiwa unashindwa kutambua rangi sahihi au kuna rangi umeiona mahala unataka kuitumia, ni vizuri ukaje hapa. Unapokuja hapa kwenye gradient unabonyeza. Ukishabonyeza hapa utakuja ku double click kama unataka kuweka rangi vile, double click hapa. Ukisha double click, kama haujui kuchagua rangi hapa, basi hapa kuna sehemu ya kuweka color code. Tafuta color code ambayo wewe unaijua au tafuta kwenye website za color, then hapa unakuja una paste, una copy, unakuja kupaste hapa Rangi ya gradient ya upande wa kulia, na kama umepata ya rangi ya kushoto unakuja na double click hapa, unakuja una paste hapa, una copy then una paste hapa. Hii ni sehemu ya kuweka color code za rangi. Nafikiri itakuwa nimemaliza na utakuwa umenielewa zaidi. Sasa basi, hii ndiyo namna ambavyo tunatumia au tuna set gradient overlay kutengeneza background au muonekano wa background, ambapo hapa unaweza ukaja kuchukua background au background image. Unaweza ukachukua background image yako hapa, ukachukua background image yako, let's say labda nitachukua mimi ni hii. Utakuja hapo utaikuza, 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 utaikuza mpaka hapo, alafu nitabonyeza okay. Then hakikisha background yako hii unakuja kupunguza opacity hapa juu, hapa kwenye layer zako kwa juu hapa kuna sehemu ya opacity, utabonyeza, utapunguza opacity yako isiyo na opacity kali. Unapunguza opacity, unapunguza opacity, unapunguza opacity mpaka at least hiyo opacity inakuwa ndogo kabisa. Mpaka hapo utakuja kuona background yako inakuwa ni tamu, ni mzuri, inakuwa ni mzuri zaidi. Ehe. Sasa hivi nitaenda kuelekeza namna ya kutengeneza nafikiri nimeshamaliza namna ya kutumia gradient overlay. Sasa naenda kuelekeza namna ya kutumia brush kutengeneza gradient. Kutumia brush kutengeneza gradient. Sasa basi nitafuta tena hii hapa. Nafikiri hapa nitakuwa nimeshaeleweka vizuri. Nafuta hii, nakuja nafuta hii. Nikishafuta nafuta na huyu, nafuta na huyu, na baki hivi. Hapa nitakachokifanya ni nini? Nitakachokifanya ni kwamba hatua ya kwanza ni vile vile utakuja chini huku kwenye color, kwenye solid color nitabonyeza, nitakuja hapa kwenye solid color, nitahakikisha na set color yangu ninayohitaji. Labda let's say naweka rangi labda hii hapa, nachagua rangi hii hapa, labda ni hii hapa nyekundu hii, labda ni hii hapa. Yes, nitachagua hii hapa, nitabonyeza okay. Rangi ya background siku zote inakuwa ni rangi ambayo inaelekea kwenye dark. Usichukue rangi ambayo iko huku. Rangi ambazo unachagua juu. Juu kabisa huku ni rangi ambazo za maandishi. Huku chini ambapo kunaelekea kwenye dark ndio rangi za background. Kwa hiyo chagua sehemu ambapo kidogo kuna udark. Mpaka hapa nitabonyeza okay. Baada ya hapo unachotakiwa kukifanya, utaongeza layer, uta create layer mpya. Hii hapa sehemu kama kuna jumlisha kwa chini hapa. Hii ni sehemu ya kutengeneza layer. Kwa hiyo hapa utabonyeza mara moja. Utabonyeza mara moja hapa, utaona tayari umeshatengeneza layer yako mpya. Kwa hiyo hii layer mpya ndiyo tunakuja kuitumia kwa ajili ya kutengeneza au kutumia brush kupaka rangi hii sehemu. Kwa hiyo unapotaka kutumia brush lazima utengeneze layer. Hakikisha unatengeneza layer kwanza ndio unakuja kutumia brush. Kwa hiyo nimeshatengeneza layer yangu, nakuja kwenye brush hapa, nachagua brush yangu. Hii hapa brush tool nachagua. Tayari brush yangu naona ni kubwa. Kwa hiyo ukitaka kuifanya iwe kubwa au ndogo, unakuja huku juu kabisa huku kwenye menu bar, kama unatoka kwenye file kwa hapa chini kuna namba. Kuna muonekano wa brush afu kuna namba. Utabonyeza hapa, alafu utaona hapa kuna size, hapa kuna hardness. Kwa hiyo hapa size unaweza kupunguza, utaona iko ndogo. Kwa hiyo nataka niongeze iwe kubwa zaidi. Nitaongeza, nitaongeza zaidi, nitaongeza zaidi ili iwe kubwa, hii kubwa sana. Nitapunguza, nitaongeza tena, nitaongeza, nitaongeza tena hapo. Yes, hii inanifaa. Nataka kubwa zaidi, nataka kubwa zaidi, au naweza nikashusha kidogo. Hey, hii hapa inanitosha. Haya, hakikisha ukishamaliza hapa kufanya setting zako, ukishamaliza kufanya setting zako, au kama hamna brush kama hii ambayo unaiona kwangu, utakachokifanya kama haipo hii, njoo hapa kwenye general brush, bonyeza hapa kwenye general brush. Ukishabonyeza kwenye general brush, chagua hii hapa ya juu. Usichague hii ambayo ni solid kabisa, chagua hii ambayo inafifia. Utachagua hii ambayo inafifia. Ukishachagua, kuchagua na double click tu, uta double click utakuta tayari imeshatokea hapo. Kitu cha kuzingatia kingine ni hapa kwenye opacity inatakiwa iwe 100, kwenye flow iwe 100. Basi kwa ukishamaliza hapo, na huku ukisha select layer yako ambayo uliitengeneza, unachotakiwa kufanya unakuja kuchagua rangi ambayo unataka wewe upaint kwa kutumia brush.
Ukishamaliza kufanya setting zako hapo na nini, hapa opacity tumehakikisha iko 100, flow iko 100. Unachotakiwa kukifanya sasa ni kuja kuchagua rangi ambayo utakuwa unaipaka ili iwe tofauti na hii rangi ambayo ipo kwenye solid ya background yako, ili itengeneze gradient. Kwa hiyo mimi hapa nitakuja kuchukua njano. Yes, njano hii inanitosha. Nitabonyeza njano. Kwa hiyo ukichagua hapa njano na hii gradient yako ukisha select, unapokuja kubonyeza hapa kwenye hii background yako, maana yake itatokea rangi ambayo hii rangi itakuwa hapa kwenye ile ambayo tumeitengeneza. Kwa hiyo hapo mimi nitakuja nitabonyeza mara moja hapa. Pap. Kisha bonyeza mara moja, utaona imetokea rangi yangu ile ya njano ambayo nimeichagua hapa. Kwa hiyo hii rangi ndio itaonekana hapa kama unaweza kuona kwenye layer yako uliyotengeneza hapa. Kwa hiyo tayari layer yako umeshatengeneza rangi. Kwa hiyo unachotaka kukifanya, mimi nitapunguza size, alafu nitabonyeza Control T ku transform. Nini maana ku Control T? Ku Control T nipate, nataka nikuze hii njano yangu. Ili kuikuza hii, hakikisha umeiselect layer yako huku, alafu utabonyeza Control T. Control T, uta Control T, itakuja hii transform ambayo itakuonyesha wewe sehemu au engo za kukuza au kupunguza. Kwa mimi nitakuja nitakuza hii, nitakuza mpaka maeneo haya hapa. Nikishakuza nitakuza tena background yangu hii. Naona tayari nishatengeneza gradient hapo kwa kutumia brush yangu. Background ni mzuri. Nikiona kwamba ni kali sana, inawaka sana, nitakuja kupunguza hii brush yangu. Nitabonyeza layer ya brush ambayo nimetengenezea brush. Nitakuja hapa kwenye opacity nitapunguza, ili mradi isiwe kali namna hiyo, inaumiza macho. Nitapunguza kwa kiwango fulani ambacho nitaona mimi iko sawa. Nimeweka 72 mimi. Kwa unaweza kuweka 72 au ukapunguza kwa kiwango ambacho macho yako yataona kwamba hapa kinatosha. Nafikiri hapa mimi nimeshamaliza kutengeneza hiyo gradient kwa kutumia brush. Badala yake, ili kuleta muonekano mzuri kwa background yako, na kushauri tumia sana image, background image. Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye file, nitakuja ku place embedded hapa. Ukitaka kuweka picha lazima uje ku place embedded. Ukisha place embedded, mimi nitakuja kuchagua hizi gorofa zangu hapa. Ukishaweka unakisha na fiti picha yako, nakuza ina fiti, unakuja unabonyeza hapa tiki, okay. Ukishamaliza utakuja kupunguza opacity ya hii background yako ili mradi ipate kuwa na muonekano mzuri. Ionekane kwa mbali sana. Nitakuja nitapunguza opacity hapa. Nitapunguza opacity, nitapunguza opacity, nitapunguza opacity, nitapunguza opacity mpaka maeneo haya. Kwa utajikuta kazi yako ina muonekano mzuri. Nitakuja tena hapa kwenye hii brush yangu, layer ya brush, nitabonyeza then nita control T, nitapunguza ukubwa, alafu nipate kukuza vizuri, nitakuza kidogo, nitabonyeza okay, nitakuza tena hapa. Yes. Kwa hiyo tayari umeshatengeneza gradient. Kwa hiyo hii nitaipandisha juu, ile yangu nitaipandisha juu hapa, nilete juu. Lakini hii gradient nimeweka katikati, hii brush yangu nimeweka katikati. Unaweza ukaichukua ukaichagua tu alafu ukaipeleka kwa juu, ikakaa kwa juu. Kwa gradient hii unaweza ikakaa kwa juu au ikakaa katikati, whatever. Kwa uta control T, alafu mimi nitaipunguza hivi, nitaipunguza hivi, alafu nitaikuza kidogo. Kwa hiyo unaweza ukaiweka kwa juu, ni wewe tu. Kwa mimi nimeipunguza lakini nikaiweka kwa juu huku. Kwa unaweza ukaweka kwa juu, unaweza ukaweka katikati, whatever, ni wewe tu. Unaweza ukaweka chini, kwa hiyo ni wewe wapi italeta muonekano mzuri. Nafikiri inasaidia sana kuleta muonekano au kutengeneza gradient ya chap chapu. Inasaidia sana. Mwingine huku kutengeneza kwa kutumia overlay hawezi, lakini kwa hii kwa kutumia brush inakuwa ni rahisi kwake. Kwa hiyo hapa unaweza ukaja kuchagua kubadilisha background, labda haikai vizuri kwa sababu hii haita affect hii brush, kwa sababu brush ina layer yake. Unaweza ukaleta huku kwenye weusi zaidi, huku unaona muonekano unazidi kuwa mzuri. Unaweza ukaleta hapa muonekano unazidi kuwa mzuri. Yes. Kwa hiyo hii inasaidia sana, inasaidia sana. Kwa unaweza ukapunguza tena, nikaweza control T, nikakuza tena, nikapeleka juu mpaka hapo, nikakuza. Unaweza ukaona Muonekano wa background yako ni muonekano mzuri sana. Hapa sijatumia gradient overlay, ila nimetumia background color yenyewe ambayo ni solid color, na nimetumia pamoja na brush kutengeneza gradient yangu ya background. Naona muonekano ni mzuri. Ni darasa nimeishia hapa, tukutane next time. Thank you.